JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ndugu penzi mtazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe bana. Kama unavyoona leo tumepata nafasi ya kupiga story 1 2 3 naye Gatuso Anyanga, mtu ambaye sasa hivi anafanya vizuri kwenye tasnia ya movie katika kazi yake sasa hivi ambapo inazidi kufanya vizuri huko nchini YouTube ni kazi ya Ilongwe. Bana, ni kazi ambapo inafuatiliwa sana na ni kazi ambapo ipo vizuri sana kwa vipengele vyote vile. Bana, niseme ishi na mimi katika kipindi changu hiki mwanzo mwisho, tukiwa katika ile Disemba kwenye kufunga ile mwaka, tumeona siku ya leo tufunge mwaka kwanza na hii hapa naye Gatuso Anyanga. Kama mnavyomuona leo tumemkuta katika mazingira ambapo ni ya kawaida sana, hayupo kikazi leo, yupo kawaida sana. Labda pengine umezoea kumuona katika yale mazingira ya suti suti, ndevu nyingi sana bana, leo unamuona kwenye uhalisia wake ni Gatuso Anyanga, ndio huyo hapo nakwenda kuishi naye kwenye zile stories zetu 1 2 3. Kwenye mic hapa ni Kudra naongea, nyuma kamera ikiwepo Boazi. Bana, kama the first time atembelea hapa, kuhusu kipepe cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo kwa kila siku tunaenda kama na hivi. Inakuwaje bro?
Mimi niko poa.
Uko poa? Mishe vipi?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kabisa.
Siku ya leo umepokeaje kwanza kaka?
Ya, siku ya leo ni nzuri, ni siku yenye amani, haina mavurugu vurugu sana sana, kwa hiyo ni siku nzuri tu siku ya leo.
Lakini siku ya leo tumekukuta upo katika mazingira ya kawaida ya nyumbani kabisa, upo kikazi. Kwanza tunataka kujua kitu kimoja. Katika ya mazingira ambapo upo nayo katika siku yetu ya leo na yale mazingira ambapo unakuaga, ni mazingira yapi unaona yanakupaga hela sana?
Ya, mazingira ya kikazi ndo yananipa hela, maana siwezi nikakaa hivi kabla sijafanya kazi.
Ushakajisikia vibaya kuwa katika yale mazingira ambapo unakuaga nayo kwenye kazi?
Hapana, sija kujisikia vibaya.
Labda ishagatokea siku labda pengine ukakutana na matusi kufuatana na mazingira yako ya kikazi ama ya mazingira ambapo ulipo.
Ya, matusi kwenye mazingira yangu ya kikazi huwa nakutana nayo mengi tu, kwa sababu wengi wanafikiria nafanya kitu ambacho sina akili, yani huwa wananichukulia na mapungufu.
Labda ishagatokea katika kuna kuaga vitu vingi, labda kuna mtu ambapo kazoea sana kukuona katika yale mazingira ya kazi, lakini kukuona wewe kujua kwamba yule ndo Gatuso Anyanga ikawa ni ngumu sana kwake. Ishagatokea hiyo moment kwako?
Ndiyo, ishaga tokea tena sana, maana
Watu wanajiuliza kwamba Gatuso Anyanga ni yupi wakati iko naye hapo hapo hivi.
ishaga
Sasa uliwahi kupokeaje kwanza hicho kitu kuona mtu hakujui lakini amekuzoea katika yale mazingira ya kikazi tu?
ya, ni vizuri, maana yule ambaye anamjua kwenye mazingira ya kikazi ndo mimi. Kwa hiyo hata akimjua ule asiponijua sura yangu hapa, ni mimi tu ananijua mimi.
Kwanza nianze kwanza na hongera kwa kazi ambapo sasa hivi ipo YouTube ambapo inazidi kufanya vizuri na tuna ile kazi yako imepokelewa kwa ukubwa zaidi. Hongera kwanza kakaangu.
Asante.
Na tunazidi kupata changamoto kwa vile ambavyo kazi inapoachiwa, kazi inaachiwa episode moja moja. Labda ni kitu gani ambacho mmekifanya pale ama ni mfumo upi ambapo mmeona mpaka mfanye kuachia kazi moja moja?
Ya, ni kwa sababu mazingira ya mapokezi ya kikazi hatuwezi tukapatia watazamaji movie zote kwa pamoja. Ikabidi tuwe tunapatia episodi moja moja baada ya siku 4.
Baada ya siku 4. Lakini mpaka sasa hivi hapa kuna watu wanasema kwamba kazi ile kwenda viral ni vile ambapo pale ndani pameonekana miamba miwili, pana Gatuso Anyanga pamoja na Jackson wa Kizazi Kipya. Watu ambapo siku za hapa nyuma mlikuwa mkilinganishwa sana, labda mkishindanishwa kwenye swala nzima la kuchekesha. Hapo unaweza kuwa na neno gani la kuambia watu ambapo labda pengine wanawashindanisha na mpaka sasa hivi kwenye movie ile wanasema kwamba Jackson kaua ama Gatuso kaua?
Ya, inategemeana kwa yule ambaye anatazama ile movie, maana kila mtu amefanya ya kwake mle ndani. Isitoshe ile sio movie yangu ya kwanza mimi kuifanya na ikapokelewa vizuri. Na movie ambayo ilipokelewaga vizuri sana yenyewe tu bila kushirikisha mtu yoyote. Lakini hata ukubwa wa movie yangu kupokelewa unachangiza kwa kushirikiana pia. Kwa sababu natumaini ingekuwa eti bila ushirikiano, natumaini mapokezi ya movie yangu ingeshuka, lakini natumaini kwa watazamaji wangu mimi ni lazima tu angepokea vizuri.
Ya, tunataka kujua kitu kimoja hapa kati yako wewe na Jackson wa Kizazi Kipya. Hapo tuseme back in the days hapa nyuma kulikuwepo na vurugu kati yako wewe na Jackson wa Kizazi Kipya ama vipi?
Vurugu haikuwepo.
Na tunataka kujua ile the first tunamvutia wayo unataka kufanya naye kazi ili kueje kwanza hiyo moment hapo.
Ya, mimi nilimtafuta kuandaa naye hiyo kazi kipindi nipo Kongo. Baada ya kurudia nikaongea naye akaniambia basi tufanye hiyo kazi, hakuna shida. Na pia nifanye ile kazi, nipenda kufanya ile kazi kwa sababu ya watu watutambue Jackie ni nani na Gatuso ni nani.
Ya, labda pengine ulimshirikisha kwa kazi yako kwa kuangalia Jackson anaendana na idea ambapo umeipanga ama tu ulimshirikisha labda pengine kwa kupush kazi yako kwenda mbele?
Nilimshirikisha kwa kufuatana na idea yangu, maana nitakaga nifanye na jamaa mmoja lakini ikashindikana, ikabidi nimchukue Jackie.
Kabidi mchukue Jack. Hongera sana.
Asante.
Lakini licha na hayo, sasa hivi hapa Tuseme FB, Instagram, kuna foto ambazo zinazidi kuwapatia watu wakati mgumu. Ukiwa wewe pamoja na Oprah mkiwa katika moment fulani hivi kama kimapenzi, tunataka kujua mna mahusiano ama tu mpo kikazi?
Tupo kikazi tu.
Mpo kikazi tu.
Ndio.
Ndio nafika tu zile picha za kuchuma ama vipi?
Si mazingira yote ya kikazi.
Mazingira ya kikazi sio?
Ndio.
Tunataka kujua kitu kingine. Sasa hivi hapa katika mwezi huu hapa tarehe 13 tuzo zinakwenda kugawika. Umejipanga vipi kiswala la tuzo?
Mimi sina majibu kuhusu tunzo. Natumaini mashabiki ndo watajibu kwa sababu kila kazi wameziona zimetoka ni nyingi tu mwaka huu. Kwa hiyo sitakuwa na majibu yoyote ile ya kuhusu tunzo.
Labda tuangalie kazi zako kati ya Maala na Ilongwe, ipi kazi ambapo unaona itakupa tunzo?
Ya kazi zangu zote ambazo nimezicheza, yoyote ambayo naweza nikapeleka inaweza ikanipatia tunzo.
Ya tukiangalia ma comedian hapa kwetu hamjakaa kinyonge, hata Kifaru na yeye hajakaa kinyonge, akaachia kazi yake inaitwa Jeneza, na kazi ni kazi ambapo ilifanya vizuri. Katika huu mwezi aliachia Jeneza ukachia Maala. Unahisi kwamba katika hii kazi ya Kifaru haiwezi ikawa kipingamizi kwenye swala zima la ugawaji wa tunzo kwa kiupande wako?
Situmaini kama Jeneza inaweza ikawa kipingamizi cha kupata tunzo kwenye masuala ya tunzo. Maana Jeneza kwanza ni movie yenye kuisha. Na sababu ya Jeneza kutokuisha ni kwa sababu ya Maala.
Haikuishi. Ya Maala.
Maana nilimwachia muda wa kuposti Jeneza nikaona anaanza kama kunikomoa, maana ile movie nilikuwa nayo na mimi. Tungepostiaga pamoja. Lakini kufuatana na ukaribu ambao tulikuwa nao ikabidi tuongee, akaniambia basi wewe usubirie mimi niposti, nikimaliza na wewe unaanza kuposti. Nikamwambia basi fresh. Movie yake ilikuwa inaishia kwa namba 4 ile Jeneza. Baada ya kuishia kwa namba 4 nikaona ndugu yangu anaanza isogeza namba 5, nikasema mbona anachukua muda sana, alichukuaga muda kuposti ile movie kwa sababu mimi anajua na movie yangu. Baada ya kusikia na movie na mimi nikabidi nipost, nikaposti movie siku ile tukampoteza dada yetu hapa mtangazaji wa King Villa Linda.
Yeah.
Siku ile nikapostigi movie yangu episode ya kwanza asubuhi Maala. Na baada ya mimi kuposti Maala kuendeleaga tena kuposti Jeneza. Na mpaka hivi.
Labda tuseme kwamba kufuatana na vipengele vyote hivyo ambavyo amesema, labda pengine anaona labda kuna simu fulani ambapo labda Maala ilikuja kumuingilia kama kumzibia riski hivi, ndio maana hakuendelea kuposti kazi yake.
Natumaini hivyo. Na Maala ilikuwa movie ambayo ilifanya vizuri, idea zake zilikuwa nzuri kwa sababu tunaelewa vidada vidada vya hapa kwetu ndo vilivyo.
Yep.
Natumaini sababu ya kustop kuposti movie yake ni kwa sababu movie yangu ilikuwa na kasi zaidi na ilipata fursa muda mfupi sana. Ikapata nafasi ya kuonekana nyumbani kwetu kote, nje, sehemu mbalimbali ikafika kwa muda mfupi tu.
Yeah. Yeah, kati yako na naye Brother Kifaru kama almaarufu sasa hivi kama Mama Zuu, kuna kitu kama sintofahamu ama rumors ambazo zipo mtaani zinasema kwamba Gatuso na Mama Zuu sasa hivi hamuelewani, hakuna yale mawasiliano ya ambapo yapo sasa hivi. Labda shida ni nini? Tunataka kujua mawasiliano yapo ama hayapo.
Ya, hakuna shida yoyote lakini mawasiliano tu ndo hayapo kwa sababu kila mtu anajibezi na kazi zake.
Anajibase na kazi zake.
Ndiyo.
Kwa nini msishirikiane kwenye swala zima la kuelekezana, bana, hapa fanya hivi, fanya hivi, achia hiki na mimi niachie hiki, ili mradi kutengenezeana soko?
Ya, huko kuelekezana huko ndo kunaleteana madhaifu.
Madhaifu.
Yeah.
Kwa sababu gani sasa?
Kwa sababu kuna movie niliwahi kucheza naye ambao tulishiriki kwa pamoja kwenye, ilikuwa inatakiwa ni posti kwenye channel yangu mimi. Lakini baada ya kuona movie yangu ingefanya vizuri tu, natumaini hivyo ingefanya vizuri, lakini hakujaga kumalizia sini za mwisho. Ina maana zile sini za kuanza movie na mwisho wa movie hakujaga kumalizia.
Hakumaliza.
Sasa kitu kama kile mimi sikupendaga, kipindi mwenzangu niisha shiriki naye kazi nyingi. Kipindi hapo toka hapo kwenye Wanyaturu, alikuwa anakuja kunichukua hapa, tunashirikiana kwenye baadhi ya mangoma ngoma za Wanyaturu tunaimba, na baadhi ya movie zake pia kipindi anatoka kwenye ugonjwa nilishiriki naye movie ya Chakori, Basungusungu.
Yep. Ya zote tuliruka nazo.
Unaona, kwa hiyo baada ya kuona ndugu yangu anapenda kusapotiwa yeye hataki kusapoti mimi, ikabidi nimwache kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nina nguvu za kujipeleka, utofauti na yeye, nina nguvu za kujipeleka mimi peke yangu.
Kabisa. Tunataka tujue kitu kingine kati yako wewe pamoja na Ichiba. Ichiba, sasa hivi kumekuwa na ukimya sana kati yako wewe, maana tuwaoni tena ule ukaribu ambapo ulikuwepo katika miezi ya nyuma na miezi hii hapa, hii ambapo tumeiacha hii hapa nyuma. Hakuna ule ushirikiano tena. Labda shida nini kati yako wewe na Ichiba?
Ya matatizo tu hayaishi ndugu yangu, kwa sababu shida ni nyingi duniani.
Shida ni nyingi.
Kwa hiyo Masuala ya Chiba mimi siwezi nikajua, maana ni muda sana tokea niachane na Chiba.
Maana tungetegemea kumuona hata kwenye maala, hata kwenye Ilongo tungetegemea kumuona hapa ndani, lakini hatujamuona.
Ndio, kwa sasa hivi amutonaga tena kwenye movie yangu yoyote ile mkamuona mtu kama Chiba kwenye movie zangu mimi. Amutonaga. Kwa sababu ni vile tu kila mtu ana mambo yake anafanya. Hata ukikuwa uhitaji wa kusema kwamba huyu mtu tunamhitaji kwenye movie, mimi ndo natengeneza story zangu. Na mimi nikitengeneza story yangu sidhani kama naweza nikatengeneza story yenye uhitaji wa Chiba. Bora nimchukue Kaluta.
Labda mlikuwa mkifanya vile kwenye kusapotiana kikazi, ama tu mlikuwa mnafanya vile kila mtu kujitengenezea jina kivyake?
Mi tulikuwa tunafanya vile kusapotiana kikazi.
Kusapotiana kikazi.
Maana Chiba alikuwa msanii wangu mimi.
Kabisa.
Alikuwa msanii wangu mimi. Natumaini wewe ulimjua Chiba kupitia mimi.
Ya, tumezoea vile vituko vyenu hapa na hapa, tunaona Chiba na Gatuso umefanya hiki, umefanya hiki, lakini sasa hivi kimya tu umetanda.
Unaona? Ndio. Baada ya maneno mengi kwa wasanii wenzetu yakamuozesha saikolojia yake ikawa haitumiki. Mpaka alipojiondoa kwenye kundi yangu. Baada ya kujiondoa akajiondoa na matusi mengi kwenye mamedia kunitusi, sijui mimi ni mzurumati, nimewatapeli watu wengi pesa, nimekula pesa ambazo zilikuwa zinatakiwa zimsaidie mama yake, vitu vingi akanizingizia hivyo vitu ambavyo sivyo.
Kwa msiba. Kabisa.
Sasa baada ya hapo vile vitu vikafika kwenye familia, familia ikavipokea, ikawekwa maneno, ndugu yangu akashindwa hata la kuongea. Tukawekewa mipaka na mkataba, hatutakiwi kufanya kazi za pamoja sisi wawili au kuingiliana kwenye masuala ya kazi, hatutakiwi. Na baada ya hapo toka niachane Chiba nikaja kuachia movie yangu ya Maala, nikaachia USA Off, nikaachia Ishada, na mpaka sasa hivi naachia Ilongwe. Na movie zangu zilizidi kufanya vizuri na zilizidi kunipandisha jina baada ya kuachana naye.
Kabisa. Lakini sasa hivi tunaona Mama Zuu na Chiba wanashirikiana. Labda hiyo haiwezi kuwa ni mpango mojawapo wa kusema kwamba tumtie Gatuso Anyanga chini, maana tunaona sasa hivi anafanya vizuri na anakubalika.
Ndio. Mapambano yanaweza kuwa mengi, lakini kwa mipango yako kile ambacho unapangilia usifanikiwe. Mungu ndo anajua kila kitu. Kama watashirikiana kwa kuniangusha mimi ni vizuri, kwa sababu nguvu zao ziwe nyingi na nipate wapinzani ambao watapinzana na mimi kiuhalali.
Labda ni kitu gani ambacho unahisi kinazidi kukufanya uwe juu zaidi kuliko wao? Labda pengine wewe una management ambapo inakusupport kila siku ama kila mwezi kwenye kufanya kazi zako, ambapo wao hawana hizo management ambazo zinawasupport hivyo. Maana tunaona kila mwezi una drop kazi, lakini kama Mama Zuu sasa hivi tunaona ukimya umetanda hata kwake Chiba.
Ukimya unapaswa utande, maana alipostigi movie ambayo ilifanyaga siku mbili iko na viewers 334.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.